Mbali, tumeona mengi. Tumetoka kwenye mazingira ambayo sekta ya afya ilikuwa nyuma. Ninyi mnakumbuka, ameeleza Mheshimiwa Diwani, hatukuwa na zahanati Bukombe, tulikuwa na zahanati mbili wilaya nzima ya Bukombe. Tulikuwa na zahanati mbili na zahanati nyingine za binafsi, lakini zahanati za serikali tulikuwa nazo mbili wilaya nzima. Tulivyopimwa mwaka 2015 kwenye sekta ya afya, wilaya yetu ya Bukombe ndio ilikuwa wilaya ya mwisho kwenye sekta ya afya. Tukahangaika kuhakikisha kwamba tunatengeneza huduma kwa ajili ya afya ya watu wetu, wapate zahanati, wapate na vituo vya afya. Leo ninasimama kwa ujasiri mbele yenu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetuheshimisha sana watu wa Bukombe. Tumehama. Niwaambieni kwa taarifa iliyopo tena ya juzi, kwenye wilaya inayofanya vizuri kwenye sekta ya afya mkoa mzima wa Geita, tumetoka kuwa wa mwisho. Leo sisi tunaongoza kwa ujenzi wa zahanati maeneo mengi kwenye wilaya yetu. Haya yote hakufanya mbunge peke yake, nimefanya mimi pamoja na nyie. Miaka mitano iliyopita tulikuwa na vituo vya afya viwili. Tulikuwa na kituo cha afya cha Ushirombo na kituo cha afya cha Uyovu. Kituo cha afya cha Uyovu kimejengwa mwaka 1969 na kituo cha afya cha Ushirombo kimejengwa wakati wilaya hii ya Bukombe bado iko Kahama. Ukiniambia kwamba toka wilaya ya Bukombe imeanzishwa haikuwahi kujenga kituo chake cha afya hata kimoja. Tumejenga vituo vya afya sasa. Na Monge tunakamilisha kituo cha afya, Bulega tumefungua kituo cha afya, Bukombe tunakipandisha hadhi kiwe kituo cha afya, na maeneo mengine mengi tunayapandisha kituo, na maeneo ambayo yalikuwa duni tumetafuta fedha tumezileta. Niwaambieni, kazi ya mbunge sio maneno. Kazi ya mbunge ni kutafuta fedha zije halmashauri, zikute madiwani wajanja, zifanye maendeleo. Ndio maana nataka niwaambieni, kwenye sekta ya afya tutafanya maajabu, na Rais Magufuli ameniahidi atatusaidia kwenye mahitaji yetu, watoto wetu wapate mahali pazuri pa kutibiwa. Umefika, ni lazima wagombea wapite waombe kura. Na mimi ninataka nisimame hapa nijiombee kura, nimwombee kura Mheshimiwa Diwani, nimwombee kura Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na ninawaomba kwa heshima kubwa watu wa Bulangwa, kwa ajili ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tumchague tena aende miaka mitano tena abadilishe Tanzania. Ninaomba vile vile mnichagulie Mheshimiwa Yusufu Muhammad aendelee kuwa diwani wa kata yetu ya Bulangwa ili aweze kutekeleza yale ambayo tumepanga kuyafanya kwenye kata yetu. Na mimi nawaomba mnichague niwe mbunge wenu ili tuweze kukamilisha yale tuliyopanga kufanya.
Wameshapita TANESCO na hivi karibuni mtawaona wanatandaza nguzo maeneo ya chini ya Muungano, wataziba maeneo ya Kilimahewa na wataenda kumalizia Maganzo. CCM oye! Hizo ndizo kero zilizobaki ndani ya kata ya Bulangwa. Tayari zahanati tunayo, kituo cha afya tunacho, shule za msingi nzuri mnaziona pale, na tumeweza kufanya vizuri kwa miaka mitano. Shule zetu zimekuwa ziko kwenye 10 bora. Mwaka 2018 Bulangwa iliongoza kiwilaya, tulitoa shule ya Azimio ikawa ya kwanza. Wananchi tujipongeze. Lakini pia tumeendelea kufanya kwa miaka yote mitano, shule zetu ziko vizuri, zina maji ya kunywa. Mnaona kuna jengo la watoto mahitaji maalum, nao wanasoma pazuri, wanajisaidia pazuri, wanaoga pazuri na wanaangalia TV wakiwa shuleni. CCM oye! Lakini pia napenda niwaambie, tusidanganywe na hawa wanaobadili nyimbo zetu. Iko siku watabadili mpaka sauti zetu zikaombe kula. CCM oye! Baada ya kusema haya, nashukuru kwa sababu ya muda.